Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha kuwa naye, si mwingine bali ni dada yetu Sharifa ambaye anazidi kukuelezea ama kukujuza mengi kuhusiana na wanawake wema. Na katika wanawake wema ambao tunataka kuwafahamu na haswa walikuwa na mchango mkubwa katika Karbala, naamini tumemuongelea sana katika pia kwa kipindi cha Ijue Dini Yako tumemuongelea sana, lakini hatuwezi isha kumuongelea. Kunradhi, ni mwanamke ambaye alikuwa jasiri na ambaye ni kielelezo katika jamii, na leo tunataka kusikia Sharifa atamzungumzia vipi Bibi Zainab inshallah. Mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Karibu sana.
Shukran.
Yani, kidogo kidogo nikuite Zainab na mimi
No problem.
kidogo nikuite Zainab, lakini alhamdulillah naamini umzima huna neno.
Alhamdulillah.
Karibu tena. Naam, tukiangalia mada yetu ya leo ni mada nzuri ambayo mimi hupenda sana kuiongelea, haswa ni mwanamke ambaye huwa napenda sana kumuongelea kwa sababu ana ujasiri mkubwa na ujasiri ambao wanawake wengi katika hii jamii sahihi hawana. Kwa sababu kuna wanawake ambao wamekandamizwa pia katika uongeaji, wasiongee kusema kitu ambacho labda ni cha haki. Sasa tunataka kumzungumzia kunradhi, Bibi Zainab. Bibi Zainab alikuwa nani?
So, bismillahirrahmanirrahim. Sayyida Zainab kama tunavyomjua wote ni binti ya Imam Ali alayhi salam ambaye ni imamu wa kwanza na Bibi Fatma ambaye ni mtoto wa Mtume. Bibi Zainab amezaliwa tarehe 5 Jamadul Ula mwaka wa 5 baada ya Hijra Madina. Na Bibi Zainab akafariki tarehe 15 ya Rajab mwaka wa 62 after Hijra. Bibi Zainab alikuwa na mume ambaye alikuwa anaitwa Abdallah bin Jafar na pia alifanikiwa kuwa na watoto wa kiume wanne ambayo kwa majina ni Ali na mwingine alikuwa anaitwa Abbas, kuna Aun na kuna Muhammad. Bibi Zainab jina lake lenyewe ni jina ambalo limetokana na maneno mawili. Kwanza ni Zain and then Ab. Zain inamaanisha pambo. Ab ni baba. Kwa hivyo ukichukua jina Zainab inamaanisha pambo la baba. Yeah.
Mashallah, mashallah. Alikuwa na jina zuri sana. Na bimaana tukiona kila mtoto akiitwa Zainab tunamkumbuka Bibi Zainab. Binafsi nikisikia mtoto akiitwa Zainab nalisikia ni jina zuri sana ambalo naamini kama mzazi atamfundisha mtoto maana ya jina hilo na kumwelezea Zainab alikuwa nani, itampa ule mtoto ukuaji mzuri katika jamii.
Nani,
Naam, tukiendelea kumwongelea Bibi Zainab, alijulikana vipi Bibi Zainab? Alikuwa nani hasa? Tukiangazia kwamba tushajua yeye ni nani, amezaliwa wapi, tushajua wanawe ni kina nani, yeye mwenyewe sasa tuweze kumwongelea.
So Bibi Zainab kwanza tukiangalia maisha yake even while growing up, even before Karbala, ni mtu ambaye alikuwa very knowledgeable as a lady. Okay? Because kuna this instance whereby Imam Ali anamfunza counting kwa hesabu. Anamwambia Zainab, "Say one," and Zainab would repeat one. Akamwambia Zainab, "Say two." Zainab akasema one. Then Imam Ali akamuuliza, "My daughter, mbona husemi two wakati nakwambia useme two?" Then Bibi Zainab answers by this, like in a household whereby tunafunzwa the oneness of Allah. Tunafunzwa tu kwamba there is only one thing katika this universe. Ulimi wangu utakuwa aje na hiyo energy ya kusema two? So you can imagine at that young level, at that young age, already Bibi Zainab alikuwa na hiyo knowledge ya kujua kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja, yani alikuwa already asha dive deep into knowledge ya religion. In another incident where Bibi Zainab mwenyewe anamuuliza babake, "Je, unanipenda?" Babake akamwambia, "Ya, mi nakupenda." Akamuuliza tena Imam Ali, "Ehe, na unapenda Mwenyezi Mungu?" Akamwambia, "Ndio, nampenda Mwenyezi Mungu." Then Bibi Zainab asked, "But mapenzi yanafaa kwa ya Mwenyezi Mungu peke yake, love should be exclusive only for Allah." Then Imam Ali anamwambia kwamba Lakini ninakupenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ambacho Mwenyezi Mungu ameniamrisha kufanya.
ya amri ya Mwenyezi
So you can see even at that young age inamaanisha kwamba this is someone ambaye alikuwa already na hiyo knowledge, alikuwa katika dini and all that, meaning hata wazazi wake walikuwa wakimlea katika maadili ambayo ya kumfunza kwamba Mwenyezi Mungu ni nani, mtume ni nani and all that.
Mashallah, mashallah. Yani hicho ni kitu kizuri sana ukiangalia malezi ambayo Imam Ali ameweza kulea wanawe. Nadhani inatufundisha mambo mengi kama mtu ako na mlezi nyumbani. Ilmu ni muhimu.
Ilmu ni
Na wanakuambia kwamba ukimuelimisha mtoto mmoja wa kike basi umeielimisha jamii nzima. Na tukiangalia Bibi Zainab, alikuwa mtoto ambaye ako very curious, anataka kufahamu kwa nini hili limetokea. Alafu pia imeonyesha kwamba wazazi malezi yao wanapopaswa kuwalea watoto wao wanapokuwa. Mtoto, unajua kuna wazazi sahihi ilmu ni chache, ilmu hawataki kusoma, sio kwamba vitabu haviko ama labda ile kuuliza, sababu kuna ile labda unataka kuuliza alafu utasema kwamba huyu mtu labda tunaona mjinga nimeuliza. La, masomo hayana ujinga, Kwa sababu unataka kufahamu mwisho wa siku.
Hayana ujinga.
Maana mtoto anaweza kuja akuulize, kwa nini mimi nimuogope Mwenyezi Mungu?
Exactly.
Je, utakuwa na jawabu la kumpa ama utamwambia tu kwa sababu Mungu amesema?
Amesema. Hizo ndo answer za siku hizi.
Utasema tu kwa sababu Mungu amesema. Kwa sababu hiyo ndio inapaswa. Unajua, tunachukulia kama ile maneno ya yule mtoto ni madogo, lakini ni makubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni kama anakuuliza swali, anajiuliza yeye mwenyewe. Kwa nini sasa?
Of which pia ni nadharia mbaya sana kumfunza mtoto kwamba Mwenyezi Mungu anafaa kuogopewa, because now wewe umemfunza in the aspect of Mwenyezi Mungu ni wa kuogopewa tu. Like even unaambiwa when you want to bring someone katika dini, mbring katika njia ya kujua kwamba huyu Mwenyezi Mungu ana rahma, ana nini, ni mkarimu and all that. But most of the time we are forced kuangalia religion in terms of huyu Mwenyezi Mungu atakupea adhabu nini, in that perspective, of which I don't think it's the right way ambayo tunafaa kuwafunza watoto.
Lakini pia ni kheri kwamba kufahamu kwamba mtoto kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani, mtoto kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani ama anamwabudu kwa nini, naamini inakuwa ni kitu kizuri kwa mtoto kuweza kufahamu, na nadhani Mama Ali ametuonyesha mfano bora kwa Bibi Zainab alayha salam, kwa kuwa yeye alikuwa mwanamke ambaye ilmu, baba yake hakumnyima ilmu. Walau tukiangalia jamii ya sasa, wengi wananyimwa hiyo ilmu. Wengi ya wanawake hawana ile curiosity ya kutaka kujua kwa nini ina happen. Kuna mwanamke at this age yenye tunavyoongea hajui kuoga ghusl. Kuna mwanamke at this age yenye tunaongea hajui usafi ni nini, ambao ni mtihani sana tukiangalia sisi kama wanawake kufikia mahali kufahamu kwamba kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumwabudu ni kwamba unafaa kuwa twahara, na twahara, usafi ndio kitu ambacho kitakuweka karibu na Mwenyezi Mungu, lakini si wengi ambao wanafahamu. Ala kulli hali, naamini tuweza kufunzana mawili matatu namna. Tukiangalia zaidi, hebu tumwangalie Bibi Zainab Karbala alikuwa ni nani?
So Zainab in Karbala, Zainab ni ambaye ana take care of the kids, ambao in short ana take care of the women ambao walikuwa hapo Karbala, na pia ana take care of watoto wa brother zake and all the kids in general, kina Sakina, kina Ruqayya and all that. So Bibi Zainab first of all ana play a very huge role in Karbala Katika making sure kwamba women are protected, making sure kwamba tents za women ziko sawa and all that.
Sana.
Na pia ni mtu ambaye ana console sana brother yake even katika huo wakati mgumu, because you see, every time they would go, like somebody would go from the side of Imam Hussein to fight. Now Imam Hussein ndo mtu ambaye alikuwa lazima aende amchukue huyo mtu amrudishe, amkafini, amzike and all that. Now pia hapo Bibi Zainab ana play a vital role katika kuconsole brother yake, kumwambia kwamba it's okay nini nini and all that. Na pia Bibi Zainab pia ye kuna wanaye wawili ambao wanauawa katika Karbala, because as we said, Bibi Zainab pia alikuwa na sons, alikuwa na four sons, na katika hao four sons, Aun and Muhammad ni katika mashahidi wa Karbala. So pia yeye, apart from kujipeana yeye as a person in Karbala, as a woman, as somebody who would narrate this story ambayo tunaijua mpaka saa hii, pia yeye amefanya sacrifice ya kupeana watoto wake wawili katika njia ya Mwenyezi Mungu na pia kusaidia the brother during this hard time.
Na tukiangalia swala lingine kuhusiana na Bibi Zainab. Bibi Zainab alikuwa na mchango gani baada ya kifo cha kaka yake? Yeye kama msimamizi, kwa sababu tukiangalia by that time Imam Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa, alikuwa bado hasikii vizuri. Yeye kama mwanamke, na tukirelate pia na maisha ya sasa ya jamii, mwanamke anafaa kuwa vipi? Tukiangalia Bibi Zainab alikuwa na ile kwamba ni mtetezi, no matter what happened, alisimama na familia yake. Na tukiangalia huku upande mwingine, wanawake wa sasa tunafaa kurelate vipi na
First of all, Bibi Zainab anatufunza kwamba dini haiko kando na siasa.
Naam.
Because katika hii generation ya sasa we are made to believe kwamba religion and politics ni two different entities ambazo hazifai kuingiliana at any point. But Bibi Zainab anatuonyesha umuhimu wa siasa katika religion na umuhimu wa mwanamke katika politics katika kusaidia religion. Because if it was somebody else, mabrother zake wameuana, which this was not the first incident. Bibi Zainab ameona Mtume akifariki, babake akifariki, ndugu zake Imam Hassan, Imam Hussein, kina Abu, hizi zote ameziona, the mom and all that. But that's where we go back to bado malezi, because huyu Bibi Zainab is the same Bibi Zainab ambaye aliona mama yake Bibi Fatma akimsaidia Imam Ali wakati wa ukhalifa when all that was happening, venye watu walimnyang'anya haki yake and all that. So ashaonyeshwa kwamba mama yake ashamuonyesha kwamba mwanamke pia katika politics kuna a role ambayo uko nayo ya kuplay, katika religion kuna role ambayo uko nayo ya kuplay. That's why even Bibi Zainab in Karbala ana play a very huge role katika kueneza this story of Karbala, katika making sure kwamba ako there for the Imam of her time and all that.
Ndiyo. Mashallah, mashallah. Shukran sana Sharifa, na naamini ngoja tuweze kuchukua mapumziko, tutakuja kuendelea na awamu ya pili kuweza kufahamu ni mambo gani ambayo Bibi Zainab aliweza kutusaidia ama ni mambo gani Bibi Zainab aliweza kutufunza ili na sisi wanawake tuweze kuiga tabia za Bibi Zainab alaiha salam. Ametufunza kwamba inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki ni faraja. Japo yeye alipata dhiki, lakini faraja yake ilikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona kama ni pambo zuri sana katika uwanja wa Karbala kwa yale yaliyotokea. Yeye hakuona kama ni kule kuonewa. Wakati tukirelate na maisha ya sasa utaona kama mimi nimeonewa kwa kweli. Utakuta kwamba tuna plan revenge na nini, lakini yeye ala kulli hali alimwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ajua hii ndo kadari ya Allah ambayo alikuwa ameipanga. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sharifa amezidi kutuelezea ama kujuza zaidi kuhusiana na Bibi Zainab, na pia maadili ya Bibi Zainab yalikuwa ni yapi. Naamini pia tukija katika awamu ya pili tutafahamu zaidi maadili gani ambayo tunaweza kuyaiga kupitia Bibi Zainab na mchango wake katika ardhi ya Karbala, na pia tutaweza kufahamu Bibi Zainab ametufundisha nini katika pia kutoa ile kuwa utoaji, yani sacrifice, sacrificing, kwa sababu anakwambia ndiyo tulimpenda sana Imam Hussein, lakini kuna vile Imam mwenyewe pia alijitolea ili kuhakikisha dini ya Uislamu inasimama vizuri. Na inshallah mpenzi mtazamaji, atachukua mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tukiwa na dada yetu Sharifa ndani ya studio zetu za Mahdi TV. Anazidi kudadavulia na kuelezea mengi kuhusiana na Bibi Zainab na mchango wake katika ardhi ya Karbala, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu tena. Tukiendelea ni kwamba ni maadili yapi ambayo sisi tunafaa kuweza kuyafahamu ama tunafaa kusoma kupitia Bibi Zainab?
So when you talk about Bibi Zainab, tuta dissect maadili katika certain groups ama katika certain attributes. First of all, patience, sabr. Pili, kupreserve hijab. Tatu, ushujaa. Tutaanza na preserving the hijab. When you read the story of Karbala ama when it's narrated about Bibi Zainab, unaona kwamba throughout haya masaibu yote ya Karbala, kutolewa from Karbala to Sham and all that, Bibi Zainab made sure kwamba hijab yake kama mwanamke wa Kiislamu iko preserved. Si kama saa hii kitu tu kidogo, trend tu kidogo ishatokea yenye lazima ufanywe kama mwanamke upo radhi kuweka hijab yako kando, ama maybe kuna that trend ambao leo ni Eid, so wacha tu nivae recklessly because ni Eid.
Nadhani Pia limetokea upande wa hasa hii mitandao. Wanawake wanaanza vizuri kama yeye ni hijabi nini na nini, kutoa content akivaa hijab, lakini inafika mahali anakuja anatoa. Alianza maybe alianza kuvaa niqab, akamaliza akasema ametoa, akaanza kufunga hijab vizuri. Sijui hivi ni kwa nini.
I think ni mfumo wa kutaka kuenda with whatever is trending ama ku take rules for granted, ile like ni Eid tu siku moja, si Mwenyezi Mungu tu basi atanisamehea. Si nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu ni mkarimu ama ni mwenye kusamehea, atanisamehea tu, si Eid tu. Sasa Eid nivae mtandio nikose kupaka makeup nyie. So I think ni that ideology mbaya ambayo tuko nayo towards the religion and Allah and all that. But what I'm trying to say ni kwamba if Bibi Zainab katika hayo masaibu yote ambayo alikuwa nayo in Karbala was able to safeguard hijab yake, then you as a person ambaye unaishi katika, ndio unaweza sema una magumu yako, lakini sidhani magumu yako yamefikia Karbala. So what excuse do you have ya kutoku preserve your hijab as a lady?
Hakika.
So first of all, Bibi Zainab anatufunza umuhimu wa hijab, because the moment utakuwa able kujihifadhi, kupreserve your hijab ya nje, even katika moyo wako utakuwa able kuiwekea hijab maneno ambayo ama mambo ambayo si mazuri katika nafsi yako yasiingie nafsi yako.
Maana naamini hijab inaanzia, wanasema ndio kuna ile hijab ya moyo, kwa sababu kila mtu atasimamia nafsi yake.
Ya moyo.
Kila mtu anajua vile anachofikiria ni nini ama kilicho ndani ya nafsi yake ni nini. Lakini utakuta mwingine anakuambia mavazi sio mavazi, yani haijalishi, lakini Moyo ndo unajalisha.
Haijalishi, moyo.
Kutokuwa wanakuambia kwamba kile kilicho moyoni mwako ndo unakionyesha nje. Ukisema kwa saa mimi leo nimeacha kuvaa mtandio, itakuwa haina faida, kwa sababu itakuwa kama unafaidisha umma, sio kwamba unajifanyia wewe mwenyewe.
Yeah, I think that hiyo ni nadharia potofu ambao watu wamegain over the years, because I think your inside should reflect your outside. So hauwezi ukakuwa na hiyo batin bila dhahir, and vice versa, pia hauwezi ukakuwa na dhahir bila batin. That's why even katika Suratul Asr when you read, Mwenyezi Mungu hajasema tu uwe na imani, amesema uwe na matendo mema pia. Amesema uwe na subra. So kuna as much as una imani, unahitaji vitu ambazo ni matendo.
Ndio.
Na matendo ni katika kuvaa hijab, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuswali and all that. So these things zinahitajiana. Hauwezi ukasema kwamba ninachagua kuwa na imani katika moyo wangu but sitaswali, sitavaa hijab. It doesn't work that way.
Naam. Na tukiangalia nini, kwa hivyo tukikuja kwa conclusion ni kwamba wanawake tu preserve hijab zetu.
To preserve, because we don't have an excuse ya kutoku preserve.
Cha kushangaza ukiangalia sehemu kama Mombasa. Mombasa kuna joto jingi sana. Lakini mashallah utakuta kuna wanawake wanavaa hijab. Kuna mtu atakuuliza, wewe hausikii ninavyoungua? Ama usikii yani vile labda kuna nini ilo jua ni kali na nini. Alafu kuna mtu tu utakumbuka, utawaza Bibi Zainab Walitembea kutoka Karbala mpaka kwenda Sham wakiwa na pingu na hilo jua naamini na hilo jua ilikuwa ni kama desert.
Bibi Zainab. Kabisa.
Unajua tu jinsi gani walikuwa wanahisi.
Wanahisi.
Sasa kama mimi ndio naweza simama mahali nipate kivuli, lakini kule kulikuwa hakuna kivuli. Ilikuwa ni pahali ambapo pana uzito, pana ugumu, lakini ni ile kwamba alikuwa na ile courage, ya kwamba hijabu yangu ni muhimu, Na najifanyia mimi mwenyewe kwa sababu ya akhira yangu.
Uzito. Courage, yeah. Ni muhimu. Akhira.
Nadhani sahii ni kwamba kila mtu hataki kuangalia mimi nafanya kwa sababu gani. Unafaa kuangalia unajifanyia wewe kwa sababu ni akhira yako mwisho wa siku. Sawa, Mungu tutamwachia hukumu kwa sababu yeye ndo mwisho na mwanzo, yeye ndo kila kitu. Lakini mwisho wa siku wewe umejituma vipi katika kufikia ile daraja ambao unataka kufikia, kwa sababu peponi kuna daraja tofauti tofauti. Sasa pia inatuletea swali letu ya kwamba ni jinsi gani Bibi Zainab aliweza kuonyesha ujasiri wake haswa alipokuwa mbele ya Yazid.
Before to dive into ujasiri wake, pia wacha tuzungumzie sobra yake. Bibi Zainab ana sobra katika kipindi hicho chote kigumu to an extent ha complain. Unajua, like sometimes even like ni maneno najihusia hata mimi mwenyewe. Sometimes kuna tu kitu kidogo tu kimetokea, labda mambo yajaenda sawa, unaanza kulaumu Mwenyezi Mungu, oh Mwenyezi Mungu mbona mimi hivi and all. But hata katika hayo magumu ambayo yalikuwa yamemtokea Bibi Zainab, yeye kitu ambacho kilikuwa mdomoni mwake ni shukrani. Anamshukuru Mwenyezi Mungu to an extent whereby anasema yeye hajaona anything isipokuwa beauty katika hiyo incident yote ya Karbala. Now somebody might ask like, Bibi Zainab akisema mara aitu ila jamila anamaanisha nini? Because katika macho yangu mimi na wewe hakuna jema ambalo limetokea according to somebody akiview tu hivi kawaida. Because this is somebody ndugu zake wameuawa, ameshikwa, amekuwa mfungwa and all that, but bado ana ile shukrani ya kwamba mara aitu ila jamila. Okay? I see nothing but beauty and all that. Now let's come to bravery yake, ushujaa wake. Ushujaa wake unatokana na someone ambayo the speech ambayo anaitoa katika kasri ya Yazid. Na pia hiyo ningependa ku go back to wakati mama yake anapeana the speech of Fadak, the Fadakia speech during your time. Zainab alikuwa and ali witness this. So it's carried on because if mamako anafanya kitu right, definitely you as a child you will learn.
Kweli.
Now Bibi Zainab anapotoa hii speech inaonyesha ushujaa wake, because hapo Imam Zainul Abidin alikuwa mgonjwa. The only person who would stand and defend the religion at that point alikuwa Bibi Zainab, na ako so eloquent katika kusema hii speech yake. And hata ukiangalia katika maneno ya speech yake, Bibi Zainab first of all anaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Because kwa kawaida vitu zote hizo zimefanyika, mwingine hata atasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu, but Bibi Zainab anaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtumia salawat mtume na kizazi chake and all that. Na ana make it clear to Yazid, just because umetufanyia ambayo umetufanyia kwa sasa haimaanishi kwamba wewe ni mshindi. So usijione kwamba wewe umekuwa mshindi. Ni Mwenyezi Mungu tu anakupatia time ufikie that highest level of uovu wako, na mwisho wako itakuwa nini? Adhabu kali. So inamaanisha Bibi Zainab first of all ana hiyo bravery because we umechainiwa, mumesumbuliwa, brother yako ameuawa, but still unasimama mbele ya huyu mtu ambaye ameplot haya maneno yote na unamwongelesha na hiyo bravery na ujasiri wote. Ingekuwa mtu mwingine angekuwa like, he, mimi wacha ni protect maisha yangu, haina haja niongee, pia mimi niende kama ndugu yangu. But Bibi Zainab ako like, no, this is my responsibility na ninafaa ku protect my religion like my brother did.
Ndio, nafaa kuitimiza. Naam, hakika. Na ni kitu ambacho naamini kinafaa kutufunza sisi kama wanawake kuwa jasiri katika kupigania haki zetu. Wengi sasa hivi hatuwezi ongea, hatuna ule usemi kwa sababu tumewekwa katika nembo ya kwamba mwanamke hafai kuongea.
Kuongea.
Lakini na anapoongea utakuta mwanamke mwenye anaongea sio vile unavyotaka wewe. Ndio utakuta nadhani inatupea sisi ile kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema na hajakataza mtu kupigania haki.
Haki yake.
Maana tukiangalia kitu ambacho kina happen Palestine ama kina happen wapi, ku raise voice yako haimaanishi uende Palestine, ama ni wapi, hapana.
Palestine,
Popote utakapokuwa uko na ile haki ya ku raise voice yako, ndio uko na haki ya kusema kitu fulani. Kwa sababu gani? Inakuleta, iko na ile ukaribu kwamba mimi nafanya hili jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sifanyi hili jambo kwa ajili ya binadamu. Na ukiangalia courage ya Bibi Zainab, Kumshukuru Mwenyezi Mungu imetufundisha ya kwamba chochote kitakachotokea katika haya maisha, kufanya mtu mpaka useme wakati nyakati sahihi kuwa mwanamke kuwa na subra ya hali hiyo ni ngumu sana. Na hii inatuleta ya kwamba ni jinsi gani, Sharifa, sisi tu, kama wanawake tunaweza hakikisha kwamba subra yetu inakuwa juu ama tuna maintain ile sabra. Tumeweza kuongelea kuhusiana na tawakal. Je, subra itatusaidia vipi sisi kama wanawake? Ama ni jinsi gani tunafaa kuwa na hiyo subra?
Jinsi ya kuwa na subra ni moja tu. And in fact it's not about kukuwa na subra. It's the fact of kurecognize kwamba subra ni sifa ambayo mimi already niko nayo. So katika situation if a situation ime arise, mimi ninafaa kupractice that virtue of having patience. Because subra si kitu ambacho eti ni kitu unakitoa nje yako, ni kitu ambacho uko nacho. But sometimes when we are faced with a situation, sisi ndo hatujui how to deal with it. Una choose kukuwa frustrated ama ku deal with things the right way. Na katika njia ambazo unaweza uka try ku increase hiyo subra yako ama ku make sure kwamba una manifest that aspect of subra ni kuzidisha imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Because sometimes utamuona mama amempiga mtoto, but mtoto bado anaenda kwa huyo mama tu bado. Like mama yako amekupiga, mbona unaenda kwake? Because una ile the trust na imani katika mama yako kwamba haezi kuumiza ama haezi do anything that will hurt you. So what about huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunaambiwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni more merciful even than your mom. So ukishajua hivyo, even when situations arise, utakuwa kwamba Mwenyezi Mungu amefanya hili, lakini kuna kheri ndani yake. Tunafaa kujifunza kuona kheri katika kila jambo. Kwa sababu hizi complaints zote zinakuja whereby wewe huoni kheri katika jambo. Ndo complaints zinaanza, unamlaumu Mwenyezi Mungu nini nini. So I think tunafaa kustrive katika strengthening our iman and seeing khair in everything that happens to us.
Mashallah, mashallah, mashallah. Naam, na tukiweza kumalizia malizia, maana na muda unatupa kisogo, ni kwamba ni jinsi gani mwanamke wa sasa anaweza pigania haki yake bila kuonekana yeye ni mtu wa chini. Kama nilivyosema, tunakandamizwa sisi wanawake kuweza kupigania haki. Najua hii ni haki ninayopigania, ni haki ambayo inafaa na dini imeniruhusu, lakini sauti, kwa sababu wako na ile kwamba kwanza sauti ya mwanamke ni aura, hauwezi simama mbele za watu ukaongea. Tukiangalia Bibi Zainab, yeye alikuwa na veili yake, alikuwa na hijabu yake, lakini maneno yake yalikuwa mazito sana. Jinsi gani tunaweza jisimamia sisi kuwa na ule ujasiri kama Bibi Zainab?
Tunafaa kutoa ile nadharia kwamba mwanamke haezi, I think ni si wanawake as women tumejiwekea kwamba mwanamke hana hiyo sauti and all that. Because tukishajiwekea hivyo, nobody will come and say kwamba wanawake mnafaa kufanya hivi.
Kweli.
And there are very many kinds of ways of expressing yourself without wewe kujivunjia heshima kama mwanamke. Now the problem in today's society is whereby ndio unataka lako lisikike, but we mwenyewe umejipresent aje as a person, because presentation matter. Uweze sema eti yo, sasa leo naenda kufightia Kenya, naenda maandamano. We ni mwanamke wa Kiislamu, useme ninavaa longi yangu na t-shirt na mtandio. Just wearing a scarf haimaanishi kwamba umeprotect hijab ambayo Uislamu ina nini. Lakini ukienda huko na abaya yako nzuri haijakubana, umefunga mtandio wako, umeenda kufightia haki, hakuna mtu atakuuliza. So there are many ways. Alafu in today's world kuna social media, kuna nini, yani huwezi sema kwamba mimi nilishindwa kuitetea haki. Huwezi kaa sahii useme kwamba mimi nilishindwa kueneza habari ya Karbala. Kuna Instagram, kuna nini, kuna groups, kuna many ways of doing it. I think you just need to look for the right way to do it as a lady.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sister Sharifa kwa kuwa nayo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Imekuwa ni faraja kuweza kumfahamu ama kuweza kumjua Bibi Zainab na pia in relation to maisha yetu ya sasa. Asante sana, Allah akujazie kheri. Naamini tuweza kukutana kuongelea masuala mengi kuhusiana na wanawake tofauti tofauti ambao ni wema, haswa sisi tunafaa kuwaiga kama mifano katika Uislamu. Shukran sana.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sharifa ndani ya studio zetu za Mahditv umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia. Naamini ya kwamba umeweza kujua Bibi Zainab ni nani, na mimi tumemwongelea sana sana sana, na hatuwezi kuchoka kumwongelea kwa sababu tuna pia ni kama tunakupa wewe ukumbusho wa kwamba Bibi Zainab alikuwa hivi, basi na wewe unapomlea mwanao mlee na malezi haya. Wewe ukitaka kuwa Bibi Zainab pia utakuwa ni kupata ile elimu yake na kufahamu vitu gani aliweza kuvifanya ili kuweza kumfikisha mpaka hapo. Na inshallah mpenzi mtazamaji, pia usikose kupitia katika YouTube channel yetu at Mahditv Kenya uweze kupata mawaidha mengi na mengi ambayo yataweza kukuelimisha na kukupa nasaha zaidi. Inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa nikwambia maasalam.